Elie Mpanzu ana nafasi kubwa hata ya kuwa mchezaji bora wa haya mashindano kwenye hatua hii ya makundi na kufika mbele kwa namna alivyoivusha Simba. Yes, hafungi mara kwa mara, hatoi assist mara kwa mara, lakini anatumika kuwalaghai wapinzani kwamba wadili naye yeye kwa umakini, huku wachezaji wengine waweze kutumia zile nafasi, kwa sababu Jean Charles huwa anataka afunge yeye ili aimbwe, asifiwe. Kibu Dennis ana kiu ya kuwa top scorer wa haya mashindano kwa sababu ana goli 3. Tutaona magoli kama sio 9 10 watafungana, yani wote watafungana. Kwa mwenye uwezo wa kufunga magoli mengi ndio ambaye atafuzu kwenye hii finali. Basi nitawaona wamelipiza tu kisasi cha ndugu zao, kwa hiyo kuchukua ubingwa sasa washindane tena, nani atakuwa kwanza kuchukua ubingwa.
Kaka Farasi wa Vita, uko poa kabisa
Naam ndugu zangu, Mungu ni mwema, tuko vizuri kabisa.
au sio?
Mapambano yanaendelea.
Vacation ilikuwa wapi?
Vacation ilikuwa Botswana.
Umeona milima milima ile farasi.
Botswana pale nilienda kutembea kidogo na familia kuonesha namna ambavyo Botswana watu wanaishi, Watswana. Unajua sasa hivi hata Kitswana naongea. Kwa hiyo wakija wale Galaxy sijui nani walomsumbua Simba wale, tunaongea nao vizuri tu.
Aya, mimi nikaja umeenda South Africa umewahi kidogo alafu umerudi kumbe umeingia Botswana.
Hamna masuala ya familia. Kama wewe nataka nikupeleke pia. Kama wewe tunataka tuende.
Sawa. Kaka, tuanzie hapa. Safari ya South Africa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeanza leo ni safari njema kwa maana ya kwamba kuna chochote kitu tutakipata kuelekea katika hatua zinazofuata.
Of course sio safari njema kwa Simba kwa sababu inaleta picha kwamba ni mechi ambayo inaenda kuwa ngumu sana hasa kwa upande wa Simba. Stellenbosch wanahitaji hii mechi, wanahitaji ushindi wa zaidi ya goli 2 au moja, kwa maana wakishinda goli 2 wanaweza kufuzu moja kwa moja. Kitu ambacho kinanitisha kwa Simba, wamekuwa si wazuri sana ugenini pindi ambako wanahitaji kuzuia goli. Ukiangalia mechi ambazo Simba amecheza msimu huu ugenini, kuna mechi ambazo ameruhusu magoli ugenini. Kwa hiyo ni wazi ni mechi ambayo sioni kama Simba ataweza kushikilia bomba kwa dakika zote 90 bila kuruhusu goli la aina yoyote. Ninachokifikiri labda Simba waende kabisa wakiamini sisi udhaifu wetu ni kutokuzuia. Hata kama wasipotushambulia kwamba wao wafunge, tutajifunga, kwa sababu tumeshaona Simba akijifunga magoli katika hali ya kushangaza. Kwa hiyo waende na hiyo wakiamini kwamba wao ndo wako moja bila nyuma. Nafikiri ndo ajenda nzuri ambayo inaweza ikawafanya wakasonga mbele. Wasiende kuweka basi wakiamini kwamba kwa muda wote wataweza kuzuia. Simba haina wachezaji ambao wataweka basi na usipate goli. Hata mimi timu yangu nikiandaa mtaani vizuri, Simba anaenda kuzuia, tukubaliane nyinyi ingieni kuzuia, sisi tunakuja kushambulia. Dakika 90 mimi napata goli kwa hii ya Fadlu.
Farasi Simba hii ya
Ndio udhaifu wa Fadlu ni katika kuzuia. Maana yake angalia hata wachezaji waliokuwepo. Mchezaji ambaye anatumika kama namba 6 Yusuf Kagoma, huu msimu ndo huenda tangu azaliwe ndo amecheza mpira mkubwa sana. Sasa mpira bwana ni mchezo ambao unaweza ukakupaka mafuta leo ukang'ara ukapendwa, lakini ukaja kukuharibu kwenye mechi moja tu. So sitaki kuamini kama Yusuf Kagoma ataendelea kuwa na quality hii hii kwenye mechi ambazo zimesalia kwenye msimu huu. Kama itatokea hivyo, safi, itakuwa vizuri kabisa, lakini kwa situation ilivyokuwa, huenda alikuwa anacheza vizuri huko kwenye vilabu ambavyo amepita, lakini hakupitia pressure kubwa kama ambayo amekutana nayo akiwa Simba. Sasa timu yako ili iwe bora kutokuruhusu goli ugenini, ni lazima uanze na kiungo bora sana namba 6 ambaye atasaidiana na mabeki katika kuzuia. Sasa Simba ndiko ambako napata mashaka kwa Yusuf Kagoma. Fikra zangu zinanituma pia, naona ni bora mwalimu katika namna ambayo atakavyoanza, anza tena kama Chamu yuko fit, kama Chemaloni yuko fit, kama Hamza yuko fit, basi acheze kama ambavyo alicheza kule Tripoli wakati fulani, wakati kwenye mechi za hatua za awali zile kuwatoa wale wa Libya, kwamba aliwachezesha wote watatu. Hamza akawa kama namba 6 fulani wa mchongo, anazugazuga lakini ana majukumu yote. Nadhani itamsaidia zaidi Simba kuliko kuingia hivi plane, mabeki wanne, sijui viungo wawili katikati hapa, mshambuliaji. Yani hivyo nadhani Simba tutaona magoli kama sio 9 10 watafungana, yani wote watafungana. Kwa mwenye uwezo wa kufunga magoli mengi ndio ambaye atafuzu kwenye hii finali.
Miongoni mwa vitu ambavyo uliviandika kwenye IG yako pia ukasema ulichelewa wapi kuishabikia au kuisemea vizuri Simba. Hiyo nadhani ulizungumza baada ya mechi ile katika uwanja wa Amani. Sasa mechi inaenda South Africa. Stellenbosch sio wazembe kwa sababu watakuwa kwenye pande kwao na viwanja vya kwao wamevizoea kweli kweli. Je, tutakuwa na msimamo ule ule kwamba tulichelewa wapi kuishabikia Simba au kutakuwa kuna utofauti ambao Fadlu Davids anabidi aufanyie kazi kweli kweli mbali na kuzuia au kushambulia katika upande wa timu yake?
Kama Simba Sports Club atafanikiwa kuibuka na matokeo yoyote atakayomnufaisha yeye kusonga mbele hatua ya nusu finali, nitaendelea kujuta.
Na kuna wakati nitajipiga makofi kwa maana ya vibao kushoto na kulia, nikijiuliza nilikuwa wapi wakati watu wanapewa moyo wa kuipenda Simba, mimi nilikuwa napoteza muda huo wapi? Kama atafanikiwa kufika fainali, sio? Lakini nitajuta zaidi au nitajipongeza mimi kutoishabikia Simba kwenye maisha yangu kama hawatovuka nusu fainali, kwa sababu nitaona wanaigiza, hawako serious kwenye haya mashindano na yale ambayo yanakuwa yanafanyika. Wana nafasi kubwa sana kufika fainali. Manake wakishindwa kufika fainali safari hii, mashabiki wa Simba nadhani hata wao wajiulize kwa nini waliipenda Simba, waliipendea nini Simba? Kwa sababu kuna muda inaonyesha kabisa Simba ana nafasi hata kwenda kuchukua kikombe fulani, anaishia njiani. Kuna wakati anaonyesha kabisa Simba ana nafasi ya kwenda kushinda mechi fulani, anaishia njiani. Sasa tutawauliza mashabiki wa Simba waliipendea nini Simba? Lakini kama itafanikiwa kuvuka nusu na kufika fainali, mimi Simba hata akifungwa fainali simdai. Kikubwa kafika kwenye level ambayo mabingwa kihistoria wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kufika fainali kwa kombe la shirikisho kwenye miaka ya hivi karibuni, basi nitawaona wamelipiza tu kisasi cha ndugu zao, kwa hiyo kuchukua ubingwa. Sasa washindane tena, nani atakuwa kwanza kuchukua ubingwa. Lakini pia naiona Simba kutokuchukua ubingwa kwa sababu ya ubora wa RS Berkane. RS Berkane sio timu ya kuichekea chekea, sio timu ambayo ya kuingia uwanjani ukiwa na wachezaji wako ambao unaamini kila mchezaji anataka ufahari zaidi ya mwenzake. Jean Charles Ahoua anataka kutanua mabawa kuwa yeye ni bora, aimbwe vizuri kuliko Elie Mpanzu. Elie Mpanzu naye anatamani kuwa ufalme wake ambao ameuona, ana kila sababu ya kwenda kuwa mfalme, anataka authibitishe awe mfalme. Cha ajabu hata Kibu Dennis Knight anataka kuwa mfalme ndani ya Simba. Utaona kuna sehemu ambazo Kibu anatakiwa atoe labda nafasi ya kwenda pass, kwenda kutengeneza goli, anataka dribble yeye mwenyewe aingie, kapiga na vipushi, Mungu kamjalia nguvu, lakini ndio hicho. Hawa watu watatu huenda tunawaimba wanaisaidia Simba, lakini huenda hawa watatu ndio ambao wanaifanya hata safu ya ushambuliaji wa Simba namba 9 yule tunamuona mbovu kila siku, kwa sababu Jean Charles Ahoua anataka afunge yeye ili aimbwe asifiwe. Kibu Dennis ana kiu ya kuwa top scorer wa haya mashindano kwa sababu ana goli 3. Mechi ambayo alicheza Zanzibar alifanywa sabu Kibu. Ukimuona tu sura yake baada ya kufanyiwa sabu inaonyesha kwamba hajaridhika.
Kuridhika kuondoka.
Yaani ilikuwa na ujumbe mzito kwamba kama kaonewa kutoka yeye kuingia Joshua Mutale. Sasa utaona kwamba ana kiu ya kufunga goli ili awe na ndoto, na sisi tutafurahi wa Tanzania kumpata Mtanzania top scorer wa haya mashindano. Lakini sasa wajali kwanza timu kuifikisha kwenye nchi ya ahadi kuliko kuangalia rekodi zao binafsi. Elie Mpanzu ana nafasi kubwa hata ya kuwa mchezaji bora wa haya mashindano kwenye hatua hii ya makundi na kufika mbele kwa namna alivyoivusha Simba. Yes, hafungi mara kwa mara, hatoi assist mara kwa mara, lakini anatumika kuwalaghai wapinzani kwamba wadili naye yeye kwa umakini, huku wachezaji wengine waweze kutumia zile nafasi. Bahati mbaya Elie Mpanzu anacheza kwenye timu ambayo sio hadhi yake. Yaani pindi ambako anachukua kijiji wanamfuata wapinzani wengi, kule wanakobaki wachache wanapopewa ile nafasi hawaoneshi nafasi za kupewa. Ndio maana bwana Elie Mpanzu anajikuta anapiga vyenga vingi hadi anajipiga yeye vyenga nje ya uwanja, mpira umetoka au na madhara, analazimisha kupiga ndani bila kuangalia nani yuko ndani. Ukimpata naye huyu bwana Jean Charles Ahoua, yeye ana kazi ya kuangalia tu, nipe 1 2 mimi niondoke nikapige. Sasa hawawezi kutoboa. Tengenezeni penetration pass waweze kucheza na kupata goli. Kuna muda Simba naamini Tafadru huwa anawaza kwa namna ya utamu wa mchezaji kama Awesu Awesu, anatamani kumtumia lakini anaogopa jinsi ya kumtumia kwa sababu naye ya mapungufu ya Awesu Awesu. Lakini kwa mapungufu ya kutengeneza nafasi pale juu na kupiga pasi nyingi zenye akili, hakuna mchezaji yoyote Simba anayemweza Awesu Awesu. Kinachomfanya Awesu Awesu ni ile ugoigoi wake. Unajua Awesu ni mchezaji ambaye wanapewa talent kubwa sana, wachezaji wachache sana duniani wenye talent, lakini ni wachezaji ambao ni makocha wachache sana wanaweza kuwatumia, ndo bahati mbaya kwao.
Wananyimwa spidi.
Wananyimwa speed lakini wana akili na uwezo wa kumiliki mpira. Mwangalie mchezaji kama Francisco, nyota mmoja alikuwa anaitwa Isco kwa jina maarufu pale Real Madrid. Piga sana pasi. Real Madrid hakuweza kudumu kwa sababu ya aina ya kucheza cheza, ndo Awesu Awesu ule. Sasa hivi yuko huko ameonyesha kwenye timu ya kawaida na anaupiga mpira mwingi. Mkumbuke pia Jack 10, Jack Wilshere kwenye timu ya Arsenal. Ndio wale wachezaji wenye kalba ya Awesu Awesu. Yaani dunia kama ya haiwataki hivi, licha ya maarifa na akili ya mpira waliokuwa nao, makocha wachache sana wanaweza kuwatumia. Awesu Fadlu angeweza kumtumia, naamini angeweza kuifungua hii mechi na kwenda kupata ushindi hata ugenini, lakini anaogopa kumtumia kwa sababu ya mapepe sasa ya Awesu ya kutaka kucheza eneo kubwa la uwanja na kusahau eneo lake mama ambalo anaenda kupewa kufanya kazi. Nadhani hilo ndilo ambalo linamtoa Awesu na Si ajabu taarifa za awali nimeanza kuzisikia, huenda akatolewa kwa mkopo kama sio kuachwa msimu ujao. Sasa ukiangalia alivyoingia Simba, afu angalia atakavyoondoka, ndio utajiuliza makocha wetu pia wanaokuja tunaowaimba wana uwezo wa kuwatumia wachezaji wa aina fulani? Hapo ndo changamoto ilipo. Kwa hiyo Simba sitowadai wakiishia fainali hata asipochukua ubingwa, lakini nitawazodoa na kuwazomea pindi ambako atashindwa kupita kwa Stellenbosch, licha ya kwamba ni mlima mrefu kwa aina ya timu walionayo.
Bwana, umo dakika 90 za mchezo uliopita dhidi ya Stellenbosch katika uwanja wa Amani, Fadlu Davids hakuridhika kabisa na yale matokeo. Sura yake tu ilionyesha kwamba walistahili bao zaidi ya moja, lakini mwisho wa siku imeisha vile. Huko wanapoenda, kama umezungumzia ubinafsi kwa baadhi ya wachezaji, kila mmoja anatamani kujipambanua yeye afanye, kila mmoja ajipambanue yeye afunge. Fadlu Davids ana kitu gani cha kuongezea katika timu yake? Ana kitu gani ambacho kinaweza kikawashawishi tena wachezaji wake warudi katika ule mstari kwamba sisi ni timu, tucheze kama timu, kwa sababu kule wanapoenda pia Stellenbosch hajakaa kizembe, tukumbuke hilo.
Sasa ubaya zaidi ndio maana nasema mechi inakuwa ngumu, na Fadraman naye akili zake zimeishia hapo. Yaani sitegemei maajabu makubwa kwa Fadraman Davids. Mimi naamini mbinu za Fadraman Davids ndio zimeshamalizika. Yaani kilichobaki ni yeye mbinu zake kusapotiwa na wachezaji wenye quality ambao atawapata dirisha kubwa. Wapo majina makubwa ambao najua mechi ligi ikiisha, mashindano yote yakimalizika, kuna mchezaji mmoja nyota atasafiri kutoka Tanzania kwenda zake Dubai kwa ajili ya kumaliza kusaini na mambo mengine akae sawa. Sasa wachezaji wenye quality kama wale na wengine wakiongezwa, maanake ndo watasapoti mifumo na akili za Fadlu zilizoishia hivi sasa. Lakini kwa namna ya wachezaji aliokuwa nao hawa kina Ahoua, kina Kibu, hawezi kumfikisha kwenye nchi ya ahadi kwa sababu neema maarifa yake mengine hana. Kilichobaki ni kuwasihi tu wachezaji, jamani, msiniangushe, kafanyeni kazi, mnajua hamasa iliyopo nyuma, serikali sijui inawatazama, wananchi wanawatazama. Ndio maarifa aliyobaki, yani kuwapa tu sumu,
Ni kama maneno ya motivation.
motivation tu, lakini eti mbinu sijui mimi nitahuo tenda kucheza sijui namba 8, hakuna kitu kama hicho. Fadlu kamaliza, ndio maana hata sabu zake sasa hivi zimekuwa ngumu. Juzi alitaka alifata sabu ya wachambuzi bora. Kuna wachambuzi bora sana kwenye hii nchi walizungumza, na niliwaamini kwamba kwa performance ya Joshua Mutale aliyoonyesha kwenye CRDB asipuuzwe, apewe nafasi kwenye hizi mechi hata dakika 10 au 15, huenda ataisaidia Simba. Akapewa nafasi Joshua Mutale. Yale yale tena ikawa ndo bora sijui Kibu. Yani ikawa basi angeingia Chasambi. Yani sasa unaona wachezaji wa Simba kuna gap kubwa pia la kikosi cha kwanza na wale wengine waliopo pale sabu. Kidogo ni upande wa kushoto. Kuna gap ndo dogo la Shaba na Nouma. Lakini kuanzia huko kwingine kote kuna gap kubwa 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 mno. Sasa timu haiwezi kuwa bingwa kwenye mashindano mengi kama unakuwa na kikosi kimoja tu.
Farasi, hapo hapo ulipomtaja Shabalala pamoja na Valentino Nouma, niliona katika mechi ambayo imekwisha kule nchini Zanzibar, Shabalala alionekana kama ile mechi ilimhemea juu, na ni design kama mwisho wa siku kocha akafahamu kwamba ule ndio upande sahihi wa sisi kupita, na tukaona anafahamia kiasi hicho. Unamshauri Fadlu kumtumia Valentino Nouma kuanzia kipindi cha kwanza?
Labda watumie wote wawili kwamba mmoja awe juu mmoja awe chini, lakini kwa kuanza moja kwa moja tu naanza na Nouma kidogo ni changamoto. Nouma ni vile hatujamuona tu akicheza muda mwingi, ni beki mmoja mzuri sana, pengine anaweza akacheza yeye hata msimu mzima bila Shaba na watu mkaona fresh. Sasa changamoto ya Nouma ni unajua yule ni Mbukinabe. Wabukinabe asili yao pia wanakuji kama kujiona wao ni mataita, anakaa umwinyi fulani hivi. Sasa kale kaumwinyi kale kanaweza kakamharibia safari yake ya muda mrefu ndani ya klabu ya Simba. So kwenye hii mechi bado namuona bado anahitajika kucheza Bwana Zimbwe, labda Nouma acheze juu yake kwamba sasa we kama kiungo fulani hivi wa kuzuga ambayo naamini anaweza kufanya hivyo, lakini ukimpeleka Nouma kule manake Elie Mpanzu unampeleka wapi? Umpeleke kulia, ukimpeleka kulia sio mtamu kama akitokea kushoto. Kuna changamoto moja ambayo ilifanyika ni kamari ambayo Simba waliifanya ya kumsajili Elie Mpanzu aje acheze akitokea eneo la kushoto, eneo ambalo pia ni rafiki kwa Kibu Dennis akitokea kule. Inamlazimu Kibu aende kulia kwa soka la kisasa. Kiungo pembeni akitokea kulia mwenye nguvu ya mguu wa kulia ni ngumu sana kushaini. Kwa sababu siku hizi bwana tunataka uende uchip in upige. Maana yake huwezi ukachip in unatumia kulia utapigaje tena? Ndicho ambacho Kibu anakutana nacho changamoto. Huenda Kibu akaanzia kushoto, alafu Elie Mpanzu akaanzia kulia, sisi wote tukamwona Kibu ni bora kuliko Elie Mpanzu ambaye kapelekwa kushoto kwa sababu ya aina ya mpira wa kisasa unavyohitajika.
Ndio hiyo ambayo naiona changamoto. Kwa maana yake namuona bado Nouma atakaa bench kwa dakika kadhaa, labda baadaye ndo ataingia kuongeza nguvu na Shaba ataanza kwenye upande huo.
Lakini pia nilivyowatizama kwa research ndogo, Stellenbosch wameonekana sio wazuri kwenye kufunga magoli mengi. Tayari wametanguliwa goli moja. Hii haisimami kama advantage kwa wekundu wa Msimbazi Simba kushine kule South Africa.
Yes, ni udhaifu wa Stellenbosch, sio wepesi kufunga magoli mengi, lakini ni udhaifu wa Simba pia, sio wazuri sana kwenye kufunga magoli mengi.
Kwa hiyo wamekutana pipa na mfuniko.
Wamekutana mwenzie na mwenzake.
Pipa na mfuniko.
Mwenzie na mwenzake wamekutana kwenye hii mechi. Kwa hiyo tushuhudie atakayekuwa na akili za kwenda kufunga goli nyingi ndio ambaye ataweza kupata matokeo. Kama hii Stellenbosch kwa namna anavyocheza, kwa Young Africans angekula 5.
Kama Stellenbosch.
Anavyocheza kwa Yanga angekula 5. Na hili sio kwamba tunaongea kwa ubaya. Mwangalie kwenye mechi yake ambayo alicheza na Berkane. Sio Berkane anacheza kama Young Africans. Alimpiga 4 yule. Sio? Kwa maana yake kama Berkane alimpiga 4 Stellenbosch, why Yanga ashindwe kumpiga 4 au 5 Yanga hii inayotaka sifa? Kwa maana yake angekula nyingi sana. Kwa hiyo Simba wao kuna namna wana ubora, lakini kuna namna hawako serious kwenye mashindano, ndiko ambako kuna ntia wasiwasi kwa mabingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho na kuibuka na ushindi kwenye huu mchezo. Naamini kuna GG atakayekuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi ndio atakayefuzu kwenye hii mechi. Sasa kama Simba akienda kupaki, anaenda kuondoka, aende akashambulie, kwa sababu wale wambo ukipaki wao waje wanakufunga. Na Simba nao kwa kutegemea counter attack wachezaji wao sasa ndo wale wale watatu ambao tunawataja wenye speed ya huwa labda Mpanzu, labda Mukwala ataanza, ataweza akasaidia zaidi, na Kibu, ndo wale wanaweza wakakimbia na mipira mbele wakaenda wakataka kwenda kufunga wenyewe, si kutengeneza pattern za kwenda kutafuta goli. Ndiko ambako naiona changamoto. Simba anaenda kupita, lakini sio kiurahisi kama atapita. Na hala akitolewa tusimlaumu sana, kwa sababu tunajua ni mdhaifu kwenye mashindano pindi ambako watu wanakuwa serious.
Farasi, naomba nikuulize hichi kidogo. Kuna kukaa benchi alafu kuna kutengwa na timu. Aishi Manula anawekwa benchi ama ametengwa na timu?
Tuongee kinafiki au tuongee ukweli?
Tuongee ukweli.
Naweza nikawapelekea matatizo na media zikafungiwa, kwa sababu tangu nizaliwe maisha yangu yote mimi nachukia sana masuala ya kurogana rogana. Yaani mimi nimezaliwa kwenye koo ambayo masuala ya uchawi na sisi yani ni kama vita.
Yamekemewa.
Yaani vita kabisa kubwa. Inasikitisha kuona mchezaji mmoja kwa manufaa yake anaenda kumtengeneza mchezaji mwenzake ili asicheze tu. Alafu wewe hata unayemtengeneza mwenzako ukipewa nafasi basi cheza, si umekuja na nguvu za ziada, hutupeleki kule ambako nataka kutupeleka. Inaniuma sana kumuona Aishi Manula anatumia nguvu kujirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Na sioni aibu kulizungumza. Kuna interview nimefanya nikasema, na naamini kuna waandishi wa habari watahisi nimewakosea, lakini naongea ukweli. Waandishi wa habari wengi tunajua story iliyopo kwa Aishi Manula, lakini mwenye uthubutu wa kuisema ili kuwafundisha wachezaji wengine hayupo. Sasa kama tutaendelea kuzungushana tu hata waandishi kuripoti hizi taarifa ambazo ni mbaya, tunategemea magoli tu kila siku, kafungwa mtu ngapi 5, sidhani hata kama waandishi tunasaidia mpira. Waandishi tunajua kama kwenye mpira wetu kuna rushwa, waandishi tunajua kama kwenye mpira wetu kuna uchawi, wachezaji wanavunjana. Kuna mchezaji alikuja kwa hawa hawa Simba, Aubin Kramo, bora sana pengine hata ilikuwa kuliko Pacome.
Hatari na Pacome alikuwa anakaa benchi kule Mimosa.
Kaka kavunjwa vunjwa miguu yote hadi kaondoka, rafiki yangu. Inasikitisha na huende kawakwaza viongozi wa Simba, lakini usiichukulie kwa kukwazika, ichukulie kama funzo. Hawa ni vijana wa watu, kwengine ni watoto wameaga kwenye familia zao, hawajui walipotoka, wanatafuta kwa nguvu zao. Anakuja mchezaji anatengeneza hayo mazingira ya kuwapiga misumari na bado mnaendelea kumtazama. Aishi Manula anapigwa misumari na wachezaji waliopo Simba. Over.
Okay. Bwana humo humo msemaji anafanya kazi kubwa sana kuwashawishi mashabiki kuweza kuisupport sana timu ya Simba, lakini inaonekana kama vile sasa hivi sio tena timu iko kwenye pressure, bali ni mashabiki ndio wapo kwenye pressure kubwa. Tukiangazia mchezo ulioisha, watu wamekuwa wakiwataka hata wale ama commentator, nadhani hiyo imekufikia pia. Hadi Mzinga alilalamika sana kutokana na kitu ambacho kimeweza kumkuta, matusi mengi kweli kweli. Tuangazie hivyo. Sasa hivi ukizungumza ukweli unapingwa na watu wengi, lakini ukizungumza uongo utafurahiwa pia na watu wengi. Tuangazie hili tukio kwa upande wako, ulilichukulia vipi ili hali sisi wote tuko katika tasnia moja? Na je, mashabiki wa Simba wana kitu gani kingine ambacho unatakiwa wakifanya kwa busara, ili hali wachambuzi ama watangazaji ndio wamekuwa sauti kubwa kwao kuweza kuwafanya mpaka sasa hivi wako katika level hii?
Yaani nimelielewa swali lako na nimelipenda, Lakini kichwani bado namwaza Aishi Manula. Sijui kwa nini mmeniuliza kuhusu Aishi Manula yani. Yaani Aishi Manula mimi si nadhani nafahamiana naye kwa kuonana na oya oya, lakini sio mshikaji wangu hivyo. Lakini ili swala la namna anavyochezewa yani sijui kwa nini mtu akiniuliza Aishi linakaa kichwani kwa muda mrefu. Yaani kwa manufaa ya mtu eti ili Aishi Manula asiperform, Aishi asiende AFCON, yeye aende AFCON. Umenielewa sijui. Sasa hili ni swala la kitaifa.
Kodi hizo wameziweka.
Yafu watu wanamcheza, aise, yani inaniuma, yani nani eti mtu kamtengeneza kaka, akifika airport anapandisha rafiki.
Anafanya mazoezi, anaishia airport, anarudi amepata majeraha.
Tanzania wani.
Akifika airport yani anaibuka madude ya ajabu ajabu, Aishi wa watu wanabidi wamuache. Sasa nafikia tu hata viongozi na benchi la ufundi pia nalielewa kumweka benchi, kwa sababu mtu akishaanza kuvurugwa huenda akapandisha labda yuko golini pale. Sasa itakuwa vipi? Ni kitu ambacho ni kibaya. Si yani nataka niwaelewe viongozi wa Simba na benchi la ufundi kwamba kuna namna inaelezeka kutomchezesha. Lakini sitoelewa viongozi wa Simba wakiendelea kulea wachezaji ambao wanapiga misumari.
Okay.
Tunawafahamu, yani tunafahamiana na wengine tulicheza nao mikoani huko.
Na walikuwa wanakupiga sana misumari.
Mimi nilipigagwa msumari mmoja tulionitoa kwenye mpira wa kuingia kwenye anasa. Yaani huo ndio msumari ambao nilipigwa kwamba huyu jamaa anaitwa Adebayo anafunga funga. Huyu mpelekeni kwenye bebe.
Mkaletewa kina Tunu wengi.
Akili za kawaida tu nikaitwa kina Tunu wengi, akili za kawaida. Nimeitwa timu ya mkoa ya Morogoro kwenda kucheza Copa Coca-Cola hapa Dar es Salaam ambayo inatengeneza timu ya taifa. Eti nakataa kwenda, naenda kucheza UMISETA kisa kuna wasichana wanacheza netball. Si akili nilipigwa na mimi pia kama msumari fulani. Kwa hiyo hivi vitu vipo, nikaando na safari yangu ikaishiaga huko huko ya mpira wenyewe. Sasa basi ninachotaka kukisema, viongozi wa Simba sio kwamba kwa ubaya tunaozungumza, lakini wajaribu kuangalia. Anategemewa kwao, kuna timu vijijini kwao kule za watoto anazisupport kuzipelekea mpira. Leo tena hana nuru, wale watu kule wanaumia pia. Unapomuumiza mtu mmoja, fikiria nyuma yake kuna watu wangapi wanamtegemea yule mtu. Unapomnyima uraji wake yule mtu mmoja kwa faida zako binafsi, kule nyuma unaumiza na unaweza ukawa umeua watu wengine kwa njaa bila we kujua, ukajiona we ni shujaa kwa sababu hujasikia kama umemuua, kwamba mimi nataka tu awe chizi, lakini ule mtu unayemfanya awe chizi kule nyuma kuna watu wangapi wanapata stress zaidi.
Nyuma.
Kwa hiyo walifikirie vizuri kwenye hilo. Twende kwenye ile swali la Gharibu Mzinga.
Turudi sasa kwa hao mashabiki ambao inaonekana sasa hivi pressure kwenye mechi hizi za shirikisho, pressure kubwa haiko tena kwa wachezaji na benchi la ufundi la Fadlu Davids, bali imehamia kwa mashabiki ambao ni wachezaji wa 12.
Ndo hawa waliomsema Gharibu wanasema kwamba Mzinga kafanyaje
Ana gundu.
kwenye mechi.
Ana gundu akitangaza mechi zao hawafanyi vizuri.
Hilo lipo, lakini
Na hili lilimkuta hadi Mpenja hili.
Ndio.
na hii ni ipo. Yaani swala la gundu hilo lipo. Hadi linaitwa gundu manake lipo kwa mtu, yani mtu yeyote gundu lipo.
Yaani kwamba kila siku ni yeye. Okay.
Kuna mwingine naye alikuwa akitangaza timu ya taifa haipati matokeo of course. Yes. Sitaki kuamini kama ni wanagundu, ila tu ni matokeo mabaya ambayo yanakuwa yanalala sana upande wao pindi ambako wanakuwa kwenye majukumu yao ya kazi. Yaani siamini gundu lake okay yani gundu mashabiki nao waache. Yaani gundu linacheza mpira au vipi?
Unakumbuka Mpenja alikuwa alitaka kurudi Umalila kipindi kile. Yanga walimuandama, usiguse mechi zetu wewe. Sikio kapangiwa mechi ya Yanga, wakaenda kwenye comment kwa Azam pale. Hatununui vifurushi, hatufanyi nini. Watu wamegoma kabisa, akabadilishwa commentator.
Moja ya sumu kubwa ya mpira wetu wa Tanzania, moja ya sumu kubwa wa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania ni kuwa na mashabiki oya oya. Mashabiki ambao wanapenda timu zao kana kwamba ni wazazi wao kuliko kupenda mchezo mzima wa mpira wa miguu. Hii ndo athari kwamba mtu yeye umwambie lolote kuhusu Simba Sports Club. Yaani umwambie lolote, hata kama goli la offside na ikaona ni offside, yani hataki kukiri ni offside.
Nataka liwe goli.
Umwambie shabiki yoyote wa Young Africans kuwa timu hii bwana, hii mechi dhidi ya Fountain inaviashiria. Yaani mtu unamwambia kabisa wewe huoni.
Ndio tunapokuja.
Huko huko.
Yaani wewe unamchukulia hata yeye ni ina maana wewe shabiki tumekaa wote tunaangalia TV hapa. Ina maana wewe huoni yule Nobo kaweka hivi mpira. Ina maana hujui kwamba tukiwa kwenye technique za kufundishwa mpira goalkeeper tena professional. Sisi magolikipa wa amateur kwenye masodo yale. Unaambiwa kabisa kipa unadaka mikono ikiwa hivi. Kama panzi, unajua ile kudaka panzi unakaa hivi, unamrukia.
Kwa hiyo Nabo alifanya hivyo?
Sasa Nobo eti hivi. Wewe umeona wapi? Hivi jamani tuwekeni tu akili.
Lakini watu wengi wakaanza kupost zile clip za Nobo. Nyingi sana alikuwa akifanya makosa ya namna ile, kwamba sio viashiria vya rushwa lakini ni tabia yake yeye mwenyewe.
Hapana.
Hapa mnazungumza na shabiki wa Fountain Gate FC yenye makazi yake pale Manyara. Ofisi zake ziko hapa Victoria, Dar es Salaam. Ina uwanja mzuri sana, uko zake Misungwi kule Mwanza. Shabiki wa Fountain. Sasa mimi kama shabiki niliumizwa na yale matokeo. Nikasema nisiishie tu kumhukumu Bwana Nobo kwenye hizi dakika 45 alizocheza. Hebu acha nijiridhishe. Nimtafute wakati anacheza Kara kule Nigeria.
Nigeria kwa.
Wakati anacheza Enyimba kule Nigeria, nikagundua alikuwa na performance nzuri sana akiwa anacheza Kara.
Ambayo iliwavutia Fountain Gate.
Ile timu Kara alikuwa anafanya vizuri sana.
Okay. Nyimba.
Ile imagine ukubwa wa Enyimba inashiriki mashindano makubwa Afrika. Mchezaji tu kwa hali ya kawaida anatoka Enyimba anakuja kucheza Tabora United, timu ambayo haina mdhamini. Of course tunajua wachezaji wao, kuna baadhi wana Tabora wanalipa mishahara kutokana na jina la mchezaji. Yaani wewe ni mchezaji wako unamuona wa kawaida huyu hivi vipi? We bwana ndo wale wazawa kwamba nyinyi hamkai, hamna kukaa kambini hotelini, nyinyi kapangeni kwa vyumba vyenu, mtalipia kutoka mishahara yenu. Yaani Tabora ina maisha fulani ya kivyake vyake, tunaelewa kwa sababu haina wadhamini. Of course kuna taarifa huenda wadhamini wanakuja msimu ujao kana wadhamini. Kwa hiyo ni maisha yale, mtu katoka kule tukaenda Tabora, katoka Enyimba. Maana yake kulikuwa na maswali. Sasa ndiko nikaambiwa kwamba yule chanzo cha kuondoka Enyimba alikuwa na tabia hizo za kuuza mechi, sio? Wakamuondoa kwa sababu hawakuridhika naye. Kaenda Tabora United. Tabora ukiwanywesha vinywaji vizuri viongozi wa Tabora wanakwambia sisi huyu aliondoka free, hatukumuuza kwa sababu mkataba uliisha na hatukutaka kumuongezea mkataba kwa sababu tunajua tabia zake, alituangusha hadi tukacheza playoff. Yeye ndo aliyepeleka Tabora msimu uliopita ule kucheza playoffs, sio? Kwa sababu ya mzunguko, kwenye mzunguko kuna matukio alikuwa anafanya ya ajabu, alimvumilia kwa sababu alikuwa naye. Sasa kaja tena huku Fountain naye kaanza kwenye mechi za Kagera Sugar katufanyia vituko, kaja kwenye hii mechi ya Yanga ndo kafanya vile. Yaani kuna vitu ambavyo so tunakuwa tunajitokeza mbele kuongea, sio kwa sababu tumesukumwa. Nachukia zaidi kwa hili ninavyoliongelea, watu wanasema mimi eti ni Simba. Yaani Simba anaingiaje kwenye hili swala Fountain na Yanga?
Wakati na Yanga.
Yaani ndio ushabiki wa kiuenda wazimu ambao upo. Mimi nikiri ile game imetengenezwa.
Oh.
Na imetengenezwa kupitia Nobo. Na tayari taarifa nilizonazo kama shabiki, maana nimehoji hadi kwa viongozi wa Fountain. Imekuwaje sisi mashabiki ndio tunaoumia? Tukaambiwa bwana, sisi kweli wachezaji walitaka kumpiga wachezaji. Unajua kambini wanakaa wachezaji. Wachezaji unajua ni watoto. Mechi dakika 45 za mwamuzi, kipenga cha kwenda mapumziko. Walivyoingia tu kwenye vyumba, kila mchezaji alikuwa anavua t-shirt anataka kuzinyuka na bwana. Hiyo hamjaijua.
Ingekuwa balaa hiyo.
Walitaka kumpiga mande kaka. Yaani wamzabe makofi, wamfanyie chochote Nobo, sio?
Ili akili irudi.
Labda ujue mtu akirogwa labda akipigwa wenge ndo anazinduka, wanasema hivyo. Walitaka wampige makofi kama 100 hivi ili azinduke, labda atarudi sawa. Sasa management na benchi la ufundi likaona ile picha. Likasema msifanye hivyo, wewe Nobo njoo. Kachukuliwa na meneja. Una chochote mfukoni? Nenda hoteli kajifiche kokote, tutakuita sisi. Usimwambie mtu ulipo kwa sababu utapigwa. Hii game umezingua. Utapigwa kweli. Kaondoka. Maana yake sasa management nilivyohoji kwamba tayari wameshamfikisha kwenye maadili, kamati ya maadili. Taarifa ya kuwafikisha kwenye kamati ya maadili ikoje? Unapelekwa kwenye kamati ya maadili kwa sababu ya makosa uliyoyafanya. Sasa kosa lake ambalo kapelekwa kwenye maadili ni hili la kufungisha, kutokuwa na performance nzuri na kufungwa magoli ya ajabu. Sasa kamati ya maadili itatazama matukio ya ile mechi, itajiridhisha na ushahidi wa pande zote mbili. Wakiona case ni serious kafanya hivyo, huenda akafungiwa kucheza miaka 10 labda kufanyaje, lakini ndo mkataba pia Fountain unamalizika kwa hata akifungiwa anarudi Nigeria.
Gari kuishi.
Sijajua tuko kifungo kitamfungia ndani au nje, sio? Kwa kamati inaweza kafanya vile, lakini kamati ikitumia busara ina nafasi ya kuwaita TAKUKURU. Bwana, sisi ukakosea kimpira mpira tunamwadhibu hivi, nyinyi TAKUKURU sasa kinchi nchi mnafanyaje kazi kwenu? After TAKUKURU sasa ndo ataamua.
Humo humo Farasi. Young Africans wamekuwa wakihusishwa husishwa. Hii sio mara ya kwanza, na Tabora alihusishwa pia na masuala ya rushwa mpaka watu wakauliza kwa nini mechi ile pia haikukatishwa kama ya Simba na Yanga.
Hii tena limekuja tena huku wengine wakiwa wanadai kwamba hapana, inawezekana ni shutuma tu za kuweza kuichafua brand ya Young Africans kwa sababu ni timu kubwa. Hii mara ya pili sio makusudi au ni kitu gani ambacho kinaendelea Young Africans mpaka inapelekea wao kuwa na shutuma hizi tu na sio timu nyingine yoyote?
Of course yawezekana ni kweli kwa namna ambavyo wengine wanaamini performance kubwa ya Young Africans ndio inayofanya timu zinakuwa dhaifu uwanjani na lawama zinakuwa nyingi. Of course inawezekana kabisa. Ndio maana mimi naamini hata kwenye hii game ya Fountain hata wangeamua sasa hatufanyi lolote, tukaze kweli tucheze mechi mechi. Fountain labda angepata sare, lakini si kumfunga Yanga kwa sababu ya quality. Kwa hiyo huenda quality ya Yanga ndio inazifanya hizi timu kuonekana zimetengenezwa. Lakini ukija story kama hizi za nje kabla hata ya mechi, sauti zilitoka, na mimi sauti si niliposti ya goalkeeper wa Tabora United anaambiwa chezeshe awe fair na mtu mmoja anayetumia namba ya South Africa akimrubuni atampa kiasi cha fedha. Yule goalkeeper akakaza akakataa, mwisho wa siku naye akala tatu, na kuna muda mpira unasema bora ungechukua. Yaani sasa mnakataa afu na kula tatu inakuwaje? Lakini si support kuchukua kwa maana hiyo, lakini dai inafikirisha kwenye maisha. Lakini mwisho wa siku inaleta picha mbaya kwenye brand kubwa kama Young Africans, timu ambayo ni klabu namba 1 Tanzania, kuhusishwa. Sisemi wanatoa rushwa, ila kuhusishwa kwenye utoaji wa rushwa na kutengeneza matokeo.
Wanahusishwa, yes.
Ukikaa chini ukasoma hadithi vizuri na kuangalia kama ni mfuatiliaji wa mechi za ligi, unaweza ukaamini wanakisemwalo lisemwalo lipo. Lakini kwa kuwa hatuna kithibitisho, wanaohongwa pia hawajitokezi. Kama wanahongwa wangejitokeza wale ndio wangekuwa watu wa kwanza kutusaidia.
Wanajitokezaje?
Wanajitokeza tu kwamba unaamua kuwa mzalendo unajitokeza. Lakini yani ni hivyo, lakini klabu ya Young Africans inaongozwa na kwamba Engineer Hersi ni nani Afrika? Ni mwenyekiti wa vilabu, sio? Alafu matukio yanafanyika haya, nafikiri pia
Memory vipi?
nafikiri tuanze na yeye Engineer Hersi. Kama ana nia ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye mpira wa miguu, of course, na anaonesha ana nia. Na ukitazama aliyoyatenda unaona kabisa anafaa kuwa kiongozi mkubwa, hata kuwa kiongozi wa shirikisho, hata kuwa kiongozi wa CAF, kuwa rais wa CAF, Engineer Hersi anatosha. Lakini sasa akubali kuna udhaifu ambao upo ndani yake, hakuna binadamu mkamilifu. Hii timu ya Young Africans kupangwa pangwa na kwenye rushwa ni udhaifu ambao sisi tutamnyoshea kidole. Kama na yeye anasikia, kwa nini asiamue kukatisha kabisa dalili zozote ili kila kitu kiendelee kuwa sawa kuliko kuendelea kulikumbatia anafanya kama asikii. Kwa kama anasikia ajaribu kurekebisha. Tunaipenda Young Africans, tunatamani ifike mbali, lakini sifa inaiharibu brand ya Young Africans.
Bwana sawa Farasi, kutokana na hali ya hewa na sisi tunasema tuishie hapa, lakini yapo mengi ya michezo ambayo umeweza kuyazungumza na sisi tumeyafurahia pia. Kwa hiyo tunakutakia siku njema.
Asante na kushukuru, hali ya hewa inaruhusu kabisa tunaweza tuka